Refresh.
And on to the next one, Mheshimiwa Temba pia tunaye leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. And to begin with, amezungumzia kuhusu muziki wake. Ukimya wake kwenye game ya muziki umekuwa mkubwa sana and fans wanahoji what's going on na plan zako za muziki zimekaa vipi.
Muziki sijaacha, muziki ningeacha ninge announce. Lakini situation iko kwamba Temba bado ni muziki anafanya. Nili break kwa sababu nilikuwa mara kwanza nilisema nilikuwa shule. So shule nikamaliza, nikawa nafanya field nikamaliza, and then nikawa naendelea na mambo yangu ya biashara ambazo nafanya. Sikuweza kuzisema na sasa hivi siwezi kuzisema, lakini Temba yuko na kazi anafanya na nilikuwa na rekodi, albamu yangu iko tayari. So vitu vingi vipo, unajua kila kitu ni maandalizi. Huwezi kukurupuka tu kazungumza bwana, hey, no, no, no. Lakini Temba kama Temba, niko tayari na nimefanya kazi na sasa hivi very soon itakuja video yangu mpya. Sio video yangu, video zangu mpya nitaambatanisha na audio.
Lakini kingine ni kwamba hapa katikati kulikuwa na show nchini Uingereza ambayo ilihusisha wasanii wakubwa kwenye muziki wa Bongo Flava such as Ben Pol, Mheshimiwa Temba, Rosa Ree, Ray C pamoja na Aslay. But kwa bahati mbaya the outcome haikuwa ya kuridhisha kihivyo. And so here we have Mheshimiwa Temba akizungumzia kuhusu show hiyo, what went wrong.
Ni promoter ambaye aliandaa ile show, ndo alituita tukaenda kufanya show. Kama tufika pale tumefanya, watu kutokuhudhuria. Mimi news, mimi si kazi yangu ni kuimba na kuentertain watu waje pale. So watu kuja, mimi I news ni matangazo ya yule ambaye ameandaa na alikuwa kufanya. Ya kiukweli sikujisikia vizuri. Obvious kila mtu wewe kama msanii siku zote unapenda kukutana na nyomi, upige show ufunike. Lakini nitafanyaje sasa? Nimeshafika pale, kwa backstage unaingia una perform, unakutana na watu waliokuwepo. Lazima uperform kwa sababu umeitwa kufanya kazi. Lazima uperform. Na hiyo situation inatokea sio tu kule tu, hata Tanzania. Mimi naona ni kawaida, lakini sio kawaida sana, lakini ni kawaida sababu ni biashara. Huwezi jua kuna mvua, huwezi jua kuna tatizo la umeme, huwezi jua kuna tatizo la kiserikali. Mimi kwangu nichukulia kama changamoto ambayo nishakutana nayo. Japo sikupenda. Moyo wangu hakufurahi kwa sababu napenda nione watu wanafurahi kumuona Temba. Lakini sikufurahi. Mimi sikuongea naye chochote kwa sababu mimi nimekuja kwa ajili ya kuimba, nimelipwa. Mbona mimi nimelipwa kwa ajili ya kuimba. Hayo mambo mengine yanayotokea mimi sio yangu. Mimi nimekuja kufanya kazi yangu, nimelipwa pesa, nasubiri nifanye kazi yangu nimalize nirudi nyumbani. So yeye alikuja tukazungumza, akasema bwana hali iko hivi na hivi. So perform. Kwa hiyo unaona unatoa condition zako. Sababu kuna mkataba, unaweza kusema bwana mimi mkataba wangu ni nyimbo 10. Na unaweza kuwa na mkataba hauna nyimbo 10. Lakini unamwambia kutokana na hii situation ilivyo, mimi siwezi kuimba zile nyimbo ambazo kwa nimepangilia. Mimi nilikuwa nimepangilia niimbe nyimbo 12. Lakini kwa hali ndio iona sikupangilia, sikusema nitaimba nyimbo zile. Mimi nisema nitaimba nyimbo 4.
Refresh.